Leo shida ya wale kubwa kuliko ya wizarani, tukawalipa wakulima. Wakulima tukaenda tukawalipa cash 240 milioni. Tuliwaacha mwanzo walizalisha kwa jumla tani 29,000. Mpaka tunaondoka tumezalisha tani 39,000 za mpunga, kwa sababu wakulima walilipwa. Kwa hiyo ADC tunasemani, kama hawa wakulima wa Zanzibar wakasamehewa pembejeo zote kwa muda wa mwaka mmoja, wakasamehewa mambo ya mbolea na kadhalika, wakapewa utaalamu, wakawezeshwa kumwagilia maji, wakalipiwa umeme, wakategezewa na soko zuri. Hawa ndani ya mwaka mmoja kwa hekta 10,000 zilizopo za umwagiliaji maji, njaa inaondoka na shibe inatawala. Shibe inatawala kwa sababu hekta moja ya mpunga iliyomwagiliwa maji kwa kutumia utaalamu wa kawaida sana utazalisha tani 3 mpaka 5. Tani 3 mpaka 5 inakupa si chini ya kilo 1500 za mchele. Kilo 1500 huwezi ukaziliza wewe kwa mwaka mmoja kula. Ukitumia utaalamu mzuri kama ambao nao mimi, ukupata kabisa utapata tani 7. Kwa hiyo hekta 10,000 zilizoko Zanzibar, kama wakulima 30,000 wakitengezwa vizuri, wakaelimishwa vizuri, wakazalisha, Zanzibar itategemea kwa chakula, lakini itaweza kuuza mchele nje ya nchi au pahala pengine popote wanapotaka, kwa sababu wana akiba ya chakula. Kinachoshindikana ni mipango na usimamizi wa watu tulionao. Wanaangalia nafsi zaidi kuliko kuangalia maslahi ya watu wetu. Hiyo ni tofauti moja ya sera yetu na sera za wenzetu. Sasa ukienda kwenye mazao mengine ni hivyo hivyo. Ukienda kwenye mihogo, Zanzibar tuna hekta 35,000 ambazo tunaweza kulima muhogo. China wanataka tani milioni 1 za muhogo. Lima hekta 300 za muhogo, utapata tani 100,000 za unga wa muhogo. Ukiuza dola 200 au 300 kwa tani, shekhe, tayari umaskini umeondoka. Ardhi hii ipo, stadi ya hizo zimefanywa, ziko zari pale kilimo, nazifahamu. Sizungumzi nadharia. Shida wazee wangu ni utekelezaji. Shida watu wetu ni ubinafsi badala kuangalia shida za watu. Na hiyo ndio tofauti yetu sisi na ADC. Na ADC tunasema 70% vitendo, 30% maneno. Mnaiona tofauti hiyo eh? 70% vitendo, 30% maneno. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Wawi. Wakati naingia bungeni, niliwashauri wenzangu, wakati ule tulikuwa 21 na wawakilishi 21. Nikaomba kila mmoja wetu tuchange shilingi milioni moja moja kwa mwezi, itakuwa milioni 42. Tuvamie jimbo moja ili tuondoshee matatizo. Shekhe, watu walikataa. Wakanunua mashangingi. Mimi nikanunua trekta nikawapa watu wa Wawi. Nimekwenda pale wanazalisha eka 200, baada ya kwa trekta wakafika eka 450. Ukiacha ubinafsi hakuna umaskini Zanzibar. Lakini lazima tuwe ubinafsi, maana tunawapa kura tu. Tunawapa nini? Na ukitaka kuja mkutanoni kama mkutano wa Hamadi unatishwa, ufiki mkutanoni. Unabaki kichochoroni kusikiliza. Au si kweli? Nafahamu sina tokea huko. Sasa hili ndio tatizo la msingi ambalo linatukabili. Niliwahi kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, huwezi ukaondoa moja kwa moja kama ninavyosema, fanya nusu. Leo Tanzania inazalisha tani milioni 11 za mahindi na mpunga, inashinda Afrika Mashariki yote. Wamesamehewa nusu tu ya ruzuku. Wangesamehewa yote ingekuwaje? Kwa hiyo sizungumzi nadharia, wengine wanakupigeni nadharia nyie.
Wala sisi hatungoji kuingia Ikulu, sisi tunataka tutekeleze sasa hivi, na ndio maana sera zetu zote wamezichukua, wanatekeleza, wala hatuna habari. Tatizo lenyewe, nguo ya kuazima ni nguo ya kuazima, mnajua tafsiri yake, au si kweli?
Sema baba.
Nguo ya kuazima mnaijua tafsiri yake.
Haji ngoma.
Wakati wa serikali ya kikoloni waliheshimu sana utamaduni wetu wa elimu ya dini. Tukawa wakati ule tuna chief kadhi, lakini madrasa nazo ziliheshimika. Madrasa ya babangu mimi Sheikh Rashid Mohamed, Mungu amrahamu, Wawi, mwaka 1945 50 na kuendelea, alikuwa akilipwa mshahara na serikali. Tukisoma Quran class, unasoma Quran class halafu unaendelea darasa la kwanza. Serikali ilikuwa inalipa. Leo pita ukaangalie walimu wa madrasa hali yao, angalia idadi ya watoto wanaosomesha. Hawa ndio tunawategemea kuwafinyanga vijana wetu kesho na kesho kutwa wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kweli ni haki? Nawauliza, kweli ni haki? Na viongozi wanapewa ruzuku serikalini na kalidhi. Piteni kwenye madrasa. Nimepita madrasa moja juzi, nimekuta kuku wanataga ndani ya madrasa. Mwalimu ana shida ya vijuzuu 50 na misaafu 20, thamani yake shilingi 87,000. Ananiambia waheshimiwa walipita hapa lakini hakuna kilichotokea, tukageuka pembeni, kuna duka tukanunua tukamwachia. Kuku anataga ndani ya madrasa ambayo watoto wanasoma. Tumekwenda nyingine, serikali imejenga chekechea, lakini madrasa ni mbovu, jirani tu, na wanafunzi walioko madrasa na walioko chekechea ni hao hao. Sisi tukasema hapana. Chini ya ADC mwalimu wa madrasa na mwalimu mwingine wawe sawa sawa, walipwe, wasomeshwe, wafundishwe mpaka chuo kikuu.
Sema baba, sema baba.
Walipwe, wasomeshwe, wajengewe, wawezeshwe mpaka wapi?
Chuo kikuu.
Chuo kikuu.